Fahamu Simba wameibuka na ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Azam, na huyu unayemuona hapa anaitwa Kevo. Kama utakuwa unafahamu au umeshawahi kufuatilia, na vaga sana jezi za Yanga. Huu ni shabiki wa Yanga kindaki ndaki. Imekuwaje leo umetinga uzi wa Azam? Ulikuwa unashabikia Azam, umeanza lini kuwa shabiki wa Azam?
Mi timu yoyote inayocheza dhidi ya Simba mi nakuwa naisapoti, haijalishi ni Yanga, haijalishi ni Azam, haijalishi ni Al Ahly, haijalishi ni Mamelodi, nitawasapoti kwa sababu Simba ni mtani wangu wa jadi, na akicheza na mtu yoyote, hata akicheza na timu yako ya shule ya zamani, mimi nitaisapoti timu yako ya shule ya zamani. Simba ni mahasimu wetu na itabaki kuwa hivyo.
Kwa mfano Simba akicheza na Shetani.
Namsapoti shetani, kwani vipi? Namsapoti kwa dakika 90, mechi ikiisha narudi upande wangu. Sio tu shetani, hata kama ni ibilisi atamtafuta na pepo na shetani waunde kikosi wacheze dhidi ya Simba, bado nitawasapoti.
E bwana, mchezo umeuonaje kwa ujumla, jinsi ambavyo umeweza kuona? Lakini naona kama Yanga, kama na nyie mlikuja mlikuwa natamani kitu kitokee.
Sisi leo tulikuja yoyote tu heri, wakifungwa Azam inshallah, wakifungwa Simba ilikuwa nayo ni hewala, wakitoa draw mambo yalikuwa ni BA, na mwisho wa siku Simba amechukua alama 3, nimefurahi. Sasa tofauti ya alama kuelekea ubingwa jana zilikuwa 5, leo zimebaki kuwa 4. Lakini asilimia nyingi leo za ushindi nilikuwa nawatakia Azam FC, na nilikuwa sitaki kumuona Faisal akifunga, jambo ambalo limefanikiwa. Faisal amekosa penalty na hajafunga kwenye mchezo wa leo, lakini Azam wamepoteza mchezo wa leo. Ni kama piga ni kupiga ya mtu na dada yake, imemalizika kwa Simba kuchukua alama 3 muhimu.
Yaani umevaa jezi ya Azam lakini ukutaka Faisal ashinde. Unamaanisha nini? Nini ulikuwa na kitu gani ambacho kinakukwaza dhidi ya Faisal?
Umeanza mahojiano, umeniambia unanionaga sana na jezi za Yanga. Hilo ndio jibu lako tosha, kwa sababu
Sasa Faisal anavaga jezi za Azam, ni mchezaji wa Azam FC.
Azizi ana 15, Faisal ana 15. Despite naishabikia Azam, lakini nilikuwa ni jambo la kumuona Faisal afungi, ili Azizi aendelee kubaki pale, mechi nyingine inayokuja Azizi afunge, tutafute matokeo. Faisal ataendelea kufunga msimu unaokuja, lakini kwa swala la msimu huu sitaki nimuone akifunga kwa sababu anahatarisha kiatu cha Stephane Aziz Ki, anakiweka rehani. Ndio maana nimefurahia alipokosa penalty na mpaka watu wakawa wananishangaa, vipi bwana, mbona amevaa jezi ya Azam anashangilia Faisal kukosa goli. Nilikuwa na mipango yangu, lakini Azam nilitegemea hata kama watafungwa na Simba basi wataharibu ile clean sheet ya Ayubu, kitu ambacho kimeshindikana. Na nimekuja kugundua Azam FC ikicheza dhidi ya Simba bila Prince Dube ni kama Mtibwa na timu nyingine za ligi kuu ya NBC, hawana makali tena. Huwezi kuniambia unacheza na Simba kipindi cha kwanza chance ya kwanza umekosa, ya pili umekosa, ya tatu umekosa. Haijalishi Simba ni nzuri au ni mbovu, ukipata nafasi Simba ifunge, kwa sababu nafasi hazirejei rejei tu kizembe, kitu ambacho Azam wamekosa. Wameamua kuchagua kiatu kuliko nafasi ya pili. Penalti inatokea kiwanjani, unajibisila, una mtu kama Yannick Bangala Litombo, unamnyanyua Faisal, unamwambia nenda kapige penalti. Nadhani walichagua kiatu kuliko kuangalia nafasi yao kwenye msimamo ambao ingewasaidia msimu unaokuja kwenda kucheza kimataifa, kwa maana nafasi ya pili. Wakaamua kumpa mpira Faisal. Faisal kwenye presha kubwa amekosa mkwaju wa penalti. Kwenye mpira unapokosa nafasi unayoipata, mpinzani wako akija akipata mambo ya kiklik umeisha. Ndio kilichokuwa kimewatokea Azam, mechi full time wamekosa matokeo, wanarudi zao kuoka mikate kule Chamazi na jezi yao tu nimesahau kuwarushia. Simba amechukua alama 3, lakini ni kama alama 3 ambazo zimeweka nafasi ya pili, lakini kwangu mimi naziona kama useless point. Kumaliza nafasi ya pili, ya tatu ndo mule mule. Pambana kwanza, utaweza kuchukua ubingwa. Napotoka uwanjani nashuka hizi ngazi, nimetoka hapa nje, nimekuta umati mkubwa sana watu wa Simba wanaimba Mgunda, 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 Mgunda. Lakini nikuhakikishie, kama unamuona Mgunda ni kocha bora na ni kocha mwenye viwango, wampe hii Simba msimu unaokuja, na kuhakikishia ndio utakuwa msimu ambao Yanga tunatangaza ubingwa mapema kushinda msimu wote. Pengine tunaweza tukatangaza ubingwa baada ya mzunguko wa kwanza na mechi 5 za mzunguko wa pili, kwa sababu tunamjua aina ya soka la Mgunda anavyocheza, timu yake inavyocheza ni ya kuamini vijana wadogo sana. Sasa unapoanza ligi kwa kuamini vijana wakati una wachezaji ambao wamepevuka, ukao unawachezesha, unaangusha alama leo, kesho unashinda, kesho kutwa unaangusha alama. Mwenzio akija anayeshinda anakuja kujiangalia na alama ngapi, wewe una alama ngapi, mmeshaachwa kwenye mbio za ubingwa. Nadhani Mgunda ni kocha mzuri kwenye soka la vijana, ligi zile za under 20, ligi ya wanawake, lakini kwenye Simba hii anashinda kwa sababu kocha kwanza ni mpya, wachezaji wanataka kumuonyesha kocha tunajua, na wanagombania namba. Balua anapambana ili apate namba, Zimbwe anapambana kumuonyesha mwalimu na kitu. Kwa nadhani Mgunda anapata matokeo kwa sababu timu ina ile hali ya kuwa na kocha mpya, na Mgunda mwenyewe anataka mechi zile ashinde ili aweke CV zake vizuri, lakini sio kocha wa kumwachia Simba. Ni watani zetu, lakini kwenye swala la kuwashauri, mimi na washauri wamtafute kocha mwingine kama ni Ibenge sawa. Mgunda bado hatoshi.
Kwenda kwenye msimu mpya wa kimashindano wakiwa naye. Kuhusu huyu Azam FC tunamwambia sisi ni people, wamechukua alama tatu muhimu tukiwa tuna akili zetu tunamwaza Mamelodi Sundowns, wamemuumiza Yao Kouassi, wamemuumiza Pacome, tumewamisi kwenye mechi zile mbili ya hapa na South Africa, tumetolewa kwenye mashindano japokuwa tulifunga goli ambalo likakataliwa, lakini kisasi kitalipwa kwa sababu najua lazima atamfunga Azam kwa sababu naye anataka kwenda kumaliza msimu na kombe. Kule Zanzibar kwenye bonanza piga nikupige, amekosa trophy kwenye ligi kuu ya NBC, ndo hata nafasi ya pili tena ishamwaga bye bye. Kwa nadhani atakuja kule kwenye kombe la CRDB ameuma meno na atamfunga Coast. Ndipo atakutana na Yanga ya Gamondi. Yanga ambayo inataka ikaeke rekodi kwenye fainali ya kwanza ya mdhamini mpya kumpiga mtu chuma tano. Kwa nadhani Azam anaingia kwenye mitego yetu.
Kevo, mbona kama mnaharakisha sana kusema Azam katema bungo kwa nafasi ya pili? Kuna michezo kadhaa inakuja huko, pengine Simba anaweza kafungwa, ukajikuta Azam anapata nafasi kwa sababu ni pointi chache tu zimebakia.
Simba hii ya Mgunda ndugu yangu inataka ku prove what wrong, inataka kushinda. Mechi zilizobaki sioni kama watapata matokeo. Mechi za Simba zilizobaki ni kama wanaenda kucheza na watu tawi lao fulani hivi, alafu ukiangalia Azam wanaenda kucheza na watu dume. Azam hajacheza bado na Geita Gold, nimeona hajacheza na kina Mbangula, timu hatari ambazo zinaweza zikamfunga wakagawana alama. Wamegawana na kina Mbangula alama Sokoine, huwezi ukajua Chamazi mambo yatatokea nini. Kwa hiyo nadhani kwenye fixture Azam ana mechi ngumu kuliko Simba, na Simba anavyocheza Mgunda anataka kuonyesha kitu, vijana wa Simba pale wanataka kuonyesha kitu tofauti na Azam. Yaani Azam hii ndio ilikuwa mechi yao ya kuchukua nafasi ya pili na wamepoteza kizembe kabisa. Kikosi kinatoka, najiuliza kwa nini Chilambo na sio Lusajo Mwaikenda? Hata kama Lusajo hajawa na mwendelezo mzuri, Chilambo amekuwa na mwendelezo mzuri. Lazima ujue ni mechi ya dabi, Mzizima dabi, ni mechi ambayo unatakiwa kumchukua mchezaji mwenye experience zaidi kuliko mchezaji ambaye ndo anaingia ingia. Ukiangalia kikosi cha Simba, kama leo angekuwa Kapombe ya umwi wala hana injury yoyote wala hana shida yoyote kukosa mchezo, sidhani mwalimu angeanza na Israel Patrick. Angeanza na Kapombe kwa sababu Kapombe ana experience kubwa kuliko Israel. Lakini kwa sababu Kapombe ana majeraha, hapatikani, ndio maana ameamua kwenda na Israel. Simba amecheza mechi kikubwa, Azam amecheza kitoto sana, nafasi wanapata hawafungi. Aina ya kikosi walichoanza nacho ni tofauti. GBC akicheza na Yanga ni tofauti na anacheza na Simba. Akicheza na Yanga unaweza kusema ni Vinicius.
Anakuwa hatari sana.
Yaani akicheza na Yanga unaweza kusema ni Vinicius, ila sasa ngoja acheze na Simba. Mama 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 mama.
Ndio naondoka.
Inahuzunisha kabisa.
Eh bwana.